Ya, unajisikiaje? Niko na mama yako kama hivi. Eh? Ya. Mama yako ni naye na natamba naye. Ndio. Natamba naye Tasha. Una lolote la kuniambia?
Hivi huyu Chiko mume wangu ana shida gani lakini?
Ya.
Kwa nini hataki kutuacha na amani? Yaani amekosa adabu kiasi hicho mpaka anaenda nyumbani kwa mama kweli jamani?
Yaani kiukweli mke wangu mimi nashindwa kuelewa kabisa yani. Ina maana huyu mpumbavu ile siku ananiuliza kwamba nitajisikiaje akiwa baba yangu, ndo alikuwa anamaanisha upumbavu, si ndio?
Yaani kusema kweli Tasha mume wangu, tabia ya Chiko mimi yani inanishangaza sana. Yaani unajua na vitu vya kijinga jinga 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 jinga. Sasa ndio nini hivi jamani? Eh? Hivi yule ana wazazi kweli?
Shemeji, Zatiti, naombeni mpunguze jazba. Kama mmeenda kuvuka viwango alivyowawekea toka mwanzo, basi hata hili utakuwa mshindi tu. Na sina wasiwasi na hilo. Wewe ni mshindi.
Yaani dada, kusema kweli najuta kumfahamu huyu kaka, yaani najutia sana. Yaani ana tabia za ajabu sana dada yangu. Ona anachokifanya sasa. Kweli wa kumzalisha huyu mama kiasi hicho jamani? Mume wangu, hebu tuondoke. Hatuna muda tena wa kusubiria hapa.
Mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho nimekigundua, hii ngoma ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo napaswa nikaze kibwebwe changu vile ipasavyo ili niingie kuicheza hii ngoma. Shemeji, kama ulivyosema kuwa mimi ni mshindi, na kama nitakuwa mimi ni mshindi tu, hatuna muda wa kusubiri. Tuondokeni.
Na wewe ndio sababu. Mimi sioni sababu wewe ya kutoka hapo kuhamia South Africa. Huo ni ujinga alafu ni ushamba pia. Mimi nishakaa sana South. Nimekaa Johannesburg, nimekaa Cape Town. Utaniambia nini mimi? Maisha ya South Africa yote nayafahamu. Lakini kikubwa, kwa nini umemwibia pesa mama yako mzazi? Mimi nimefanya usela sana, lakini sijawahi kuiba pesa kwenye familia yangu. Sijawahi kuiba pesa kwa mama yangu mzazi. Sijawahi, Kibendo. Lakini wewe unafanya ushamba, unafanya ujinga. Mama yako anaumwa sana. Na wewe ndio umesababisha mpaka mama yako afikie hatua anaweza kafa leo ama kesho. Lakini wewe hujui hilo.
Mjomba, sio kama wewe ufahamu mjomba. Wewe unaelewa kila kitu. Keina mimi ndo ananifanya niwe hivi mjomba. Na Keina ndo alofanya mimi nataka niondoke. Mimi tangia siku ile mjomba, Keina amenikataa. Mimi nikaona fresh, akili imepagawa, kwa nini niishi Bongo? Ndio maana nikaamua mjomba niondoke zangu bondeni. Siwezi kuishi tena Bongo mjomba.
Sawa. Mimi nikwambie kitu kimoja, Kibendo. Kama utakuwa upo tayari kubadilika, kuwa mtu safi, kuachana na matendo yote ambayo unayafanya, basi mimi niko tayari kukuozesha Keina.
Habari yako bosi?
Salama vipi?
Salama. Bosi. Kuna habari nimekuja nazo. Na hizo habari zinamhusu Kai.
Kai? Kai huyu rafiki yake Natasha?
Ndio bosi.
Ehe, imekuwaje?
Kwa habari nilizopata Kwamba Kai ametekwa.
Ila tu uniahidi kwamba hautokuwa msela tena.
Mjomba.
Inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu.
Mjomba. Kweli mjomba utaniwezesha Keina?
Hatima, hatima, hatima.
Mjomba mimi nimebadilika. Mjomba nikwambie tu. Mimi Keina alinivuruga. Keina alivyonikataa mimi roho yangu iliumia sana mjomba. Ila kwa sababu mjomba umekubali kuniozesha, mjomba mimi nimebadilika. Pweza. Kama mjomba amekubali kuniozesha Keina, basi mimi safari ya kwenda kaburu tena siwezi kwenda.
Mimi nilikuwa nashangaa mwanangu anataka kujichenga piskali kama ile pale anataka kuiacha mwanangu kifufu lilo. Mimi ningekusaidia mimi mwanangu, nachukulia poa nini kula dege tiketi kama hizo. Sema nini mwanangu? Stendie bi mkubwa, mstendie familia mwanangu. Sio wanaume tupo kama hivyo. Sio wenyewe waone 45 tunaelewa mazingira ya mtu, tunaelewa mazingira ile ya bi mkubwa mwanangu.
Pweza.
Akili kiko kichwani mwako.
Pweza.
Osh.
Mjomba mimi nashukuru sana. Pweza. Mimi kitu kinachoniuma zaidi, bi mkubwa kumsababishia ugonjwa. Mimi kwa sababu mimi wangu umeniuma sana Pweza. Bi mkubwa mimi nampenda sana. Hadi mimi naamua kuondoka pale, ujue limeifika, ujue kichangu. Nielewe mwanangu. Mjomba. Mimi niacheni nikamwone bi mkubwa.
Respect maniga mwanangu, bila kuchoka hapo.
Kai ametekwa? Ehe. Ni nani amemteka Kai? Jordan, nani amemteka Kai? Jordan, sina nakuuliza wewe, eh? Ina maana maswali yangu hausikii? Nani kamteka Kai? Eh? Nakuuliza wewe! Ametekwa na nani Kai?
Papa na kundi lake.
Kibendu, nimemisi sana uwepo wako mpenzi wangu. Natamani muda wote uwe kando yangu, lakini haiwezekani kwa sasa, maana umetoweka mbele ya mboni za macho yangu. Hakika nimeumisi sana uwepo wako mpenzi wangu. Naomba popote ulipo ujue kwamba nakupenda mpenzi wangu. Naomba ufute yale yote niliyokuambia kwamba sikupendi, sikutaki na nakuchukia. Nilifanya vile kwa ajili ya kuridhisha wazazi wangu, lakini nakupenda sana Kibendu.
Papa na kundi lake ndio wamemteka bosi.
Sasa sikia. Mimi nafikiri kwamba watu hawatajua kwamba ni Papa ndo amemteka Kai. Akili zao zote zitaamini kwamba mimi ndo nimemteka Kai. Sijui unaelewa. Lakini hii tabia kaanza lini?
Bosi. Mimi mwenyewe sina uhakika zaidi na sijui tabia kazianza lini. Lakini nachofahamu kwenye ile swala Kai, kwa Papa na kundi lake ndio waliohusika.
Sasa sikia. Nahitaji Kai apatikane haraka sana kabla ya mtu yoyote hajampata. Maana sitaki dunia ifikiri vibaya kuhusu mimi. Ulimwengu utanifikiria vibaya sana.
Wataamini kwamba mimi ndo nahusika kwenye kumteka Kai. Hivyo basi, nakuamuru ufanye lolote ambalo utaweza. Hakikisha Kai anapatikana haraka mno, tena asidhurike kwa kitu chochote.
Bosi, sijaelewa sana mpango wako na maana gani? Kwa sababu ukijiingiza kwa Kai tena naona kama mambo yatazidi kuwa magumu upande wetu.
Nisikilize. Mimi ninachohitaji umsaidie Kai. Na unamsaidia vipi? Maana hakikisha unampata. Sisi ndo tuwe wa kwanza kumpata Kai. Sawa. Alafu ndo utakuja kuelewa nini namaanisha.
Sawa bosi. Hiyo ni amri kwangu. Nitaifanya unavyotaka.
Hii ndio pesa nilikuwa naisubiria muda mrefu. Kweli hii ndio gold iliyokuwa inatusumbua kweli.
Halo Kendi.
Halo.
Kama nilivyokueleza kwamba nitakupa utaratibu ili tuweze kupata hizo pesa. Iko hivi, tunahitaji ATM kadi yako uweze kutupatia.
Yaani kusema ukweli kakaangu, yani mimi siamini kabisa kama huyu alotekwa ni Kai. Yaani mimi siamini kabisa. Labda unithibitishie.
Kendi, mbona unapenda kujichelewesha katika mambo ambayo yanawezekana kiharaka sana? Mpaka sasa ambacho wewe ukiamini ni nini? Okay, sawa. Unahitaji kuamini kwa mara nyingine tena, si ndio? Sawa.
Ndiyo, mimi nataka kuamini kama huyu ni Kai wangu au la.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi, nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi.
Naye zungumza na Kent.
Wewe mpuzi Kent wewe. Nisikize mwendawazimu. Huyu sio binadamu wa kawaida. Wewe ni shetani na umelaaniwa. Hivi unadhani mimi ni mpumbavu kama wewe? Mimi na akili zangu timamu Kent, usicheze na akili yangu. Unanipa kichongeo na kunipokonya penseli yangu mwenyewe kweli? Are you serious? Sasa sikiliza. Najua huu ni mchongo wako. Huu wote ni mpango wako uliotengeneza. Na hata ufanyaje sitokaa nikupende tena Kendi. Sikupendi Kendi, nakuchukia. I hate you Kendi. Usipoteze maisha yako.
Bi mkubwa, naomba unisamehe sana mamangu. Najua nimekukosea sana bi mkubwa. Lakini yote na yote bi mkubwa, mimi zilikuwa ni hasira tu na mawazo, na ndio maana nikaamua nifanye kitu kama kile bi mkubwa. Wewe ni mamangu, siwezi kukutupa bi mkubwa, siwezi kukufanya ulie bi mkubwa, na ndio maana nimerudi. Nilikuwa nahitaji unisamehe sana mamangu. Pale nilipokukwaza bi mkubwa, naomba unisamehe. Naomba usahau yote niliyokufanyia.
Mwanangu Kibendo, mwanangu, mimi tayari nilishakusamehe siku nyingi baba, siku nyingi nilishakusamehe. Pia nikushukuru au nikupongeze kwa maamuzi uliochukua kurudi nyumbani, na pia nimshukuru Mungu kwa kukurudisha salama, kwa sababu wasiwasi wangu mkubwa nilikuwa sijui kama uko salama mwanangu. Mimi nilishakusamehe na baraka zangu zote nakupatia mwanangu.
Okay. Nafikiri umeweza kumsikia, si ndio?
Sawa kakaangu, yani hapo nimemsikia kabisa kwamba ni Kai wangu. Jamani, nawaomba msije mkamuumiza Kai, mimi bado nampenda. Semeni tu nyinyi mpo sehemu gani, mimi niwaletee hiyo ATM card. Wallahi tena msimfanye chochote, mimi nampenda jamani. Nawaomba nipo chini ya miguu yenu, msimfanye chochote Kai wangu jamani, mtaniumiza sana.
Sawa. Sitoweza kumzuru chochote Kai endapo ukiweza kukamilisha mpango wetu. Na mpango wa sasa ni kupata tu hiyo ATM card. Lakini kama ukishindwa kuweza kufanikisha hilo, hakika tamfanya kitu ambacho hutawahi kusahau kwenye maisha yako.
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa kwa yote yale uliyoyazungumza.
Sawa, lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu na kukijua, hizi taarifa nimezungumza mimi na wewe tu. Nisingependa kuweza kuzisikia sehemu nyingine yoyote, hasa hizi taarifa usiweze kuzitoa polisi. Tumeelewana?
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa kwa kila kitu na sitomwambia mtu yoyote yule kakaangu, na wala sitoenda hata kushtaki polisi jamani. Hem niaminini basi. Hem niambieni mko sehemu gani? Mimi Kai sitaki aumizwe kabisa yani. Sasa hivi mimi nafika sehemu mlipo.
Hamna shida, nitakutumia location.
Sawa. Uzi kabisa, anabweka tu kama mbwa mbwa mbwa, mbwa ambaye hana faida. Mambo yameenda vizuri. Sende senke. Nimefurahia sana. Uzi mkubwa.
Asante mama. Na pole sana mama. Naamini umeumia sana mama kipindi mimi hapa nilipoondoka. Ila mimi mwanao nimesharudi. Sitaruhusu tena bi mkubwa wewe umelala hapa. Nitafanya vyovyote vile, nitafanya juu chini bi mkubwa, ili mradi urudi kama zamani.
Unataka kufanya nini Kibendo?
Kaina, nahitaji nimsaidie bi mkubwa kwa sababu kichenji nilichokuwa nacho hakiwezi kutosha. Nilikuwa na kichenji kile cha bi mkubwa nilichomwibia, lakini na imani kwa jinsi anavyoumwa bi mkubwa hatuwezi toboa, haiwezi kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nimpigie Kendi.
Usimpigie.
Kibendo, tafadhali naomba usimpigie Wifi Kendi, kwa sababu Wifi Kendi kashakata udugu na sisi na ameshajitoa kwenye familia. Kwa hiyo haina maana kumpigia.
Kaina, bi mkubwa anaumwa, afu mimi hela yangu haitoshi. Itabidi nimpigie Kendi ili mradi aniongezee hela. Kama aliwajibu vibaya aliwajibu nyinyi, mimi hawezi kunijibu hivyo. Ngoja nimpigie. Oa, Kendi vipi?
Ni nini we Kibendu unataka kutoka kwangu eh? Si nishaambia msinitafute nyie.
Kendi, sio kwa ajili ya kugombana. Nisikilize. Mimi nataka nikupe taarifa za bi mkubwa. Bi mkubwa anaumwa sana. Alafu mimi nipo na hela hapa, lakini hela niliyokuwa nayo mimi haitoshi. Kama vipi, naomba uniongezee hela ili nimpeleke bi mkubwa hospitali.
Hebu peleka umaskini wenu huko eh? Mimi si nishaambia kwamba sitaki kufuatiliwa na nyie. Nyie mbona mnakuwa wasumbufu wasumbufu sana nyie, shida ni nini jamani? Hem, niacheni basi.
Wewe unasemaje Kendi?
Alafu sikieni niwaambie nyie, mimi sina hela kuwapa nyinyi. Mimi hela yangu kwa ajili ya kupambania penzi langu tu na Kai, na sio kuwapa nyie maskini wakubwa nyie. Sikieni niwaambie, na mambo yangu kibao yanaonichanganya hapa. Alafu kitu kingine Kibendu, ninachotaka kuisikia katika masikio yangu ni msiba wa huo Mwanzani tu na si kitu kingine chochote.
Kendi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho, inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.